Hili ni jiji la Mwanza, jiji linalonakshiwa na miamba mingi sana inayozunguka maeneo mbalimbali ya jiji hili la Mwanza, jiji lenye umaarufu wa samaki ambao Tanzania nzima wanaimba, waite Sato na Sangala, jiji ambalo lina historia kede kede za machifu kibao wa kabila la Kisukuma, jiji ambalo dimba mama la CCM Kirumba lipo, jiji ambalo lilishashuhudia mbungi kubwa tofauti tofauti, jiji lenye ukubwa wa pili kwa idadi ya watu Tanzania. Anazungumzia kwa takwimu za sensa ya watu na makazi ya 2022 ambayo ilitoka hivi karibuni. Leo tunakwenda kushuhudia mtanange wa aina yake, ni KMC dhidi ya Simba Sports Club, wakusanyaji wa mapato ya Kinondoni katika jiji hili la Mwanza kumkaribisha Simba Sports, yeye mkazi wa Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa Mbazi. Wote hao wametoka katika jiji moja la Dar es Salaam, lakini mmoja kati yao kikanuni anaruhusiwa kuchagua uwanja wowote ambao anaweza kutumia kama uwanja wake wa nyumbani. Hivyo KMC ameleta burudani hii ya soka katika mkoa huu wa Mwanza ili watu wote wanaozunguka maeneo jirani ya kanda ya Ziwa waweze kuona mbungi hii ikirindima katika ardhi hii ya Mwanza. Simba Sports Club Gold Geita akitumia uwanja pia wa CCM Kirumba kama uwanja wake wa nyumbani. Mchezo uliochezwa Desemba 18 katika dimba hili la CCM Kirumba, ambapo Simba Sports aliondoka na alama zote tatu kwa kumbugiza Geita Gold mabao 5-0, mabao 5-0. Geita Gold hakuamini kile ambacho kilimtokea katika dimba la CCM Kirumba. Dhahabu zake zilichukuliwa kirahisi sana kwa nyundo tano za moto. Kisha Simba Sports akaianza safari ya kuitafuta Kagera. Nazungumzia Bukoba katika dimba la Kaitaba, ambapo Simba Sports alikaribishwa na Kagera Sugar. Kagera alikwenda kuminya Simba akihakikisha kwamba apiti katika tundu la sindano. Waligawana pointi moja moja, Mecky Maxime huku Juma Ramadhani Mgunda wakiwa wamesoma darasa moja. Kwa hiyo mbinu zao ni kama vile zilikuwa zikirandana. Mechi ilikuwa ya aina yake na mtanange, naamini wewe ulioutazama uliushuhudia, na Ayoma ilikuwepo kukuletea matangazo ya kila kile ambacho kilikuwa kinajiri nje ya uwanja kabla ya mechi na baada ya mechi. Nafikiri uliburudika katika kile ambacho Ayoma ilihakikisha kuwa imekufikishia wewe kiganjani mwako. Leo tarehe 26 tupo hapa jijini Mwanza, bado tunaendelea kukuletea burudani hii ya soka. Ukiwa umeshapata burudani ya pilau ya jana, sasa leo tunakuletea burudani hadhimu ya soka. Ikiwa jana tarehe 25 mchezo uliochezwa katika jiji la Dar es Salaam ulikuwa ni Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Azam. Azam Football Club akishuka dimba la Benjamin Mkapa akiugeuza kama uwanja wake wa nyumbani kumkaribisha Dar es Salaam Young Africans, mchezo uliomalizika kwa bao 3-2. Abdul Suleiman Sob bado atabaki kuendelea kukumbukwa na wanayanga katika kile alichokifanya kwenye mechi ya FA jijini Arusha, Coastal Union dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, lakini amekirudia kukifanya katika ligi kuu kumbugiza Dar es Salaam Young Africans mabao mawili katika mchezo huu wa jana, ambapo Mayele pia aliingia kambani kukamilisha idadi ya mabao 14 hivi sasa kuweka tofauti ya wafungaji wengine wanaofuatia huku chini. Mpaka sasa ndo kinara pekee anayeshikilia rekodi hiyo, lakini leo tunazungumza jambo moja tu, jambo ambalo Simba Sports atakaribishwa dhidi ya KMC. KMC mchezo uliopita aliondoka na alama tatu. Alipoanza safari ya kufika huku jijini Mwanza amekuja pia kuzitafuta alama tatu, lakini wana Simba pia wao wanasema wanazihitaji hizo alama tatu. Hawezi wakamruhusu KMC kuondoka na alama hizo tatu katika dimba hili la CCM Kirumba. Wenyeji wao mashabiki wakisema kwamba wao waishatia hapa kambi, kwa hiyo KMC yeye ndo anaonekana kama mgeni. Mbugi ya namna gani tunakwenda kuisikilizia, tuendelee kuona. Je, Saido Ntibazonkiza ikiwa siku ya jana alishuka katika uwanja huu kufanya mazoezi yake ya kwanza na Simba Sports Club, lakini Enoch Inonga kaongezwa mkataba wa miaka miwili kuhudumu katika timu hii ya Simba Sports Club. Kipi ambacho tutakwenda kukishuhudia hapo ni mbungi ya aina yake. Endelea kusalia katika kurasa hizi za Ayoma ili uwe wa kwanza kuhabarika pindi taarifa zetu zinapochapishwa katika kurasa zako hizo pendwa. Cha kukusihi unachotakiwa kukifanya na kubwa hasa unachotakiwa kuzingatia ni kwenda katika YouTube yako kisha search Ayoma Media. Itakapotokea kuna Jekundu limeandikwa subscribe. Kama huja subscribe, go ile neno subscribe, kisha nenda kwenye kile alama kengele, ukikigusa zitafunguka pale. Gusa ile alama iliyoandikwa all, inamaanisha taarifa zote zitakapochapishwa utapokea arafa fupi ambayo itakwambia kwamba Ayoma imechapisha taarifa fulani. Uwe wa kwanza barika katika kila kile ambacho tutahakikisha wewe unatakiwa kukifahamu. Langu jina wananiita Jafet wa Mipango, lakini nyuma ya kamera ni Modric wa West, ndo anahakikisha ambacho unakitazama kina ambao ni Full HD. Ni katika chaneli yako kwa sababu hapa kuhakikisha matukio yote makubwa unayapata kiganjani mwako. Karibu, karibu jijini Mwanza, karibu upate burudani ya Sato Sangala. Sijui leo litakwenda kupigwa pila gani hapo. Wanasimba wamekuwa na maneno mengi. Tulipokuwa Kagera walisema litapigwa pila Senene, hapa litapigwa pila Sato na Sangala. Mimi na wewe tunatakiwa kusubiri ili tuone kila kile ambacho kitaendelea kujiri na tupo kukuhabarisha. Kwa hili kwa hivi sasa, na nikukaribishe kwa saa mwingine ili upate kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli yako. Ting namba 1 ni Ayoma. Kwa hili kwa hivi sasa.